Kama Watanzania, Wachina wanaishi kama Wachina kwa vibali. Hata hiyo tofauti hamwijui. Sasa itatokea kwamba kama tutakuwa na Tanganyika na Zanzibar, hawa Watanganyika kwanza watatengeneza sheria zao, watatengeneza kanuni zao. Hata vibali vya uraia hivi kadi mlivyopata hivi havitakuwa hivi, vitaandikwa kabisa Beatrice Sherukindo Mtanganyika, na hakutakuwa na maingiliano ya wazi wazi namna hii. Na kwa kweli hapo ndio ubaguzi utakapoanzia. Liko tishio la baadhi ya watu kuanza kufikiria kwamba walio wa Zanzibar wanafaidi sana huku Tanganyika, na kufikiria kuwafukuza na kunyang'anya mali zao. Wakifanikiwa kuwanyang'anya sasa, wa Zanzibar wameshakwenda kwao, wataanza sasa vita hiyo sasa, kwa sababu imeshanoga itatuandama sisi. Kitakacho baada ya hapo Wazanzibari wameondoka, tutaanza kuangalia hawa Wachina au Wahindi. Vinginevyo tutakuja hata kwenye dini. Wakristo wana mali zaidi kuliko Waislamu. Lakini kwa Zanzibar ambayo ina dini kubwa moja, na tunajua hizi dini, ndani ya Ukristo kuna dini ndogo ndogo nyingi, na ndani ya Ukristo kuna watu wenye siasa kali, lakini na ndani ya Uislamu kuna watu wenye siasa kali. Kwa hiyo mimi na hofu nyingine ya ubaguzi. Nasema unaweza ukatokea ubaguzi wa kidini, unaweza ukatokea ubaguzi wa kieneo tu. Inaweza kafika hata Unguja wakasema Wapemba ondokeni hapa pamejaa. Watasema tu. Sasa hizo ni hofu zangu. Mfumo huu wa serikali mbili umetuondoa katika hofu hizo. Hatuna hofu kabisa. Hatuna hofu ya maisha hayo. Leo hatumfikirii Mpemba atoke, Muunguja atoke, Msukuma atoke, hatufikirii. Kwa hiyo ndugu zanguni, hii ni hofu yangu ya pili ya ubaguzi. Sasa inaweza kuwa ubaguzi wa kidini au ubaguzi mwingine, lakini nilikuwa naangalia katika process hii tumeshuhudia tulipoanza. Mwenyekiti, wewe ni shahidi, ulipotumwa kule Zanzibar kupeleka rasimu ya katiba, unajua yaliyokupata. Wale Uamsho wale walichana chana ile wakaisigina ile rasimu mbele ya mwenyekiti. Sasa niwaulize humu ndani, Uamsho ni nani? Lakini kuna swali liliulizwa humu bungeni, kuna swali liliulizwa, nimeuliza hapa, Uamsho ni nani? Lakini kuna swali liliulizwa hapa, CUF wakaja juu wakasema ni taasisi ya kidini. Sasa unaniambiaje mimi nisiwe na hofu ya kidini wakati kuna chama cha siasa kinakuwa na institution inaitwa CUF, inaitwa Uamsho, lakini ina ladha ya kidini? Na kuadhirishia hivyo, kila mara CUF utakapomta na au nani au Uamsho, utakapomtaja Nyerere na kumtaja Karume, wanakuambia alaaniwe. Mnajua nyinyi hiyo, mimi Kiarabu sijui, lakini kwa Kiswahili wanasema alaaniwe popote pale. Lakini hizi ndio sera za hao mnaowasema. Sasa unakuwaje na chama cha siasa ambacho kinajipanga kabisa kutawala Zanzibar, lakini kinaendeshwa na sera za Uamsho? Uamsho wenyewe ambao wao wameublend wanasema ni taasisi ya kidini. Kwa nini usiwe na wasiwasi na mihemko ile yote ile ya Uamsho mpaka na bara tukatikisika? Kwa nini usiwe na wasiwasi kwamba CUF ile ikichukua nchi basi Uamsho ndio utatawala, sera za Uamsho ndio zitatawala? Kwa nini usiwe na hofu? Yametokea, tumeyaona, tumeuliza maswali hapa, wao wakasema ni taasisi ya dini, lakini nyinyi mnaotoka Zanzibar mnajua ni CUF. Kwa nini wanajificha kwenye kivuli cha dini ili kufanya siasa? Na kwa nini dini imetumika vizuri sana kueneza sera za CUF za serikali tatu? Kila wanachosema CUF ndicho wanachosema Uamsho. Wakisema serikali tatu, ngangari kabisa. Wakisema mkataba ndio wao. Wapi umeona vikundi kama hivi vimeshamiri? Sasa lazima tuwe na hofu. Hatujawahi kuona vikundi kama hivi vimeshabikia kwa ukali mkubwa namna hii katika siasa za nchi yetu. Hatujawahi kuona. Na ukishaanza kuona chama kinachojitayarisha kuchukua madaraka kama wanavyodai kinatumia taasisi hii yenye msimamo mkali kueneza sera zake ni hatari kwa mustakabali wa nchi, hatari kubwa. Sasa kama huna hofu kwamba hawa wakifanikiwa kuchukua kule watatekeleza sera za Uamsho, ni wewe. Mimi naamini na hofu, kwa sababu sasa tumewaona. Kwa nini wanasema mkataba? Kwa nini wanasema serikali tatu? Ni sera ya nani? Kwa hiyo nawaombeni ndugu zanguni, kwa Mtanzania yeyote na binadamu wa kawaida tumeumbwa na hofu. Mimi na hofu kwa yaliyotokea na yanayoendelea kutokea. Kwa hiyo kama kweli Uamsho ni taasisi ya kidini na inatekeleza sera na inazisimamia sera ambazo tumeziona zikitekelezwa na vyama vya siasa, then lazima tujiulize kuna nini, tutarajie nini baadaye huko Zanzibar.
Malizia taarifa Mheshimiwa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, samahani sana, lakini namalizia kwa kusema hivi. Sisi hapa Mheshimiwa Mwenyekiti, kama tulivyokusanyika hapa baada ya uteuzi wa Mheshimiwa Rais, tumekuja hapa kutekeleza kazi tuliyotumwa. Na kazi tuliyotumwa hapa ni kupitia rasimu na kufanya mapendekezo ya katiba. Watanzania huko tunawapenda sana na tunawajali kweli kweli. Tunataka wajue kwamba hapa sisi tumekuja kusimamia maslahi yao. Tutaondoka na katiba itakayowapa maji kule Isimani, itakayowapa barabara za lami mpaka kwenye tarafa. Tutatoka na katiba itakayowaongezea ari na maisha bora hapa Tanzania. Nataka wajue msimamo wetu kama CCM wa serikali mbili ni kuboresha maisha yao. Tunajua kwamba wasioona wanafikiri serikali tatu inaweza kuendeshwa kwa bahati bahati. Hapana. Serikali tatu itaendeshwa kwa gharama yenu, mtaibeba nyinyi wenyewe wananchi kwenye mabega, na itapunguza kwa kiwango kikubwa sana maendeleo ya kasi ambayo tumepiga. Kwa hiyo naomba mtuamini na mtuelewe kwamba tunachokifanya hapa tunasimamia na kuhakikisha kwamba tunaendeleza maendeleo, lakini ndani ya muungano wa serikali mbili. Mheshimiwa Mwenyekiti, kama sijaeleweka hapa, ningekuwa na muda mrefu zaidi. Kule nilitumia muda mrefu kwa sababu nilikuwa na nafasi na Mheshimiwa Askofu alinipa. Lakini nataka niseme kama ni hofu hii ya wanajeshi nimeitolea maelezo, na anayetaka kusoma na muunga mkono Mheshimiwa ya Mheshimiwa Augustine Mrema, naibu waziri mkuu. Na mzee, nitafukuzia maslahi yako, nitafukuzia sana kabisa. Sasa umesema maneno ya maana. Kama ni hofu ya udini kwa ushabiki tuliouona Zanzibar, ni kutokana na vitendo vya Uamsho ambavyo vinabeba chama cha siasa, na chama cha siasa hicho kina malengo ya kuchukua. Tumemsikia mwenyekiti Lipumba hapa anasema yeye ni mwenyekiti wa chama cha CUF, lakini chenye maslahi Zanzibar. Kwa hiyo chama cha CUF kinaongozwa na mwenyekiti Lipumba, amekiri hapa, lakini kwa kweli maslahi mapana ni Zanzibar, kwa maana ya kwamba wanataka kuchukua ushindi Zanzibar, ushindi ule ambao wanashirikiana na Uamsho. Kwa nini tusiwe na hofu ya kidini? Asante sana.
Asante sana. Nakushukuru sana Mheshimiwa Lukuvi, na sasa tunakutakia safari njema, urudi na afya yako imeimarika zaidi kwa sababu tunakuhitaji. Asante sana. Waheshimiwa wabunge, nimepata ujumbe hapa kwamba baada ya kuwatambua 201 viongozi wa vyama vingine vya upinzani visivyo Ukawa wameomba watambuliwe. Naomba popote walipo wasimame kwamba wao hawakuondoka.
Tunawashukuru sana, tunawashukuru sana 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 sana. Upinzani wa kweli ni kukaa kutetea sera zako kwa amani na hatimaye uweze kukubalika, lakini hayo mengine lo. Sasa kwa maombi maalum naomba sana mnielewe, nipokea ombi tangu jana, makamu alilipokea lakini amenipitishia. Namuomba mzee wetu Baba Askofu mstaafu Mtetemela naye aweze kuchangia kwa sasa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, chukue nafasi hii ya kushukuru sana kunipa nafasi ili niweze kusema maneno machache. Mimi ni kiongozi wa kidini, natoka kundi la 201, nawakilisha taasisi za kidini. Lakini sisi wengine tuko hapa kama tuko darasani, na walimu wetu ni waheshimiwa wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ingawa tuko kwenye bunge maalum, lakini tunaona ya kwamba tunataka kujifunza. Kwa hiyo yanapotokea mambo ambayo mwalimu hafanyi vizuri, tunasituka. Nimeomba niseme maneno machache kidogo hapa, lakini hasa kujengea kwa maneno ambayo Mheshimiwa Mwenyekiti ulisema asubuhi na wajumbe wengine, waheshimiwa wajumbe wengine wamesema. Ningetaka kuchangia juu ya hoja iliyopo mezani, lakini niliona kuna umuhimu wa kusema haya ninayotaka kusema sasa. Ni kweli niseme kwa kifupi sana kwamba sasa tunaongozwa na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo msingi wake ni serikali mbili. Ndimo tunamoishi sasa. Kama tunataka kubadilisha, tunahitaji muda mrefu zaidi wa kuandaa kuliko hivi muda tulio nao sasa. Nadhani hapo nimeeleweka. Lakini nitaka niseme mambo manne kwa kifupi. La kwanza niseme maneno ya Mheshimiwa Profesa Lipumba alipochangia jana jioni. Nasikitika kwamba sijaweza kumwona yeye binafsi ili nimwambie masikitiko yangu, na naamini ni masikitiko ya wengine. Msituko wangu ni kwamba Mheshimiwa Lipumba alilinganisha bunge hili la wajumbe wa bunge maalum na kundi la Interahamwe Rwanda. Nitaka tu kusema ya kwamba hii ni kauli nzito sana kwa kiongozi maarufu kama Mheshimiwa Profesa Lipumba anayeheshimika sana nchini, kuitamka katika bunge lenye heshima na la kihistoria katika nchi yetu, kama kuchafua ili bunge maalum. Interahamwe tumeshajua wote ni wauaji, na tunayo historia hiyo, kila mtu anaifahamu, sina haja kuirudia. Wajumbe wa bunge maalum hawawezi kabisa kulinganishwa na kundi hilo. Hatupo hapa kumua mtu yeyote, tuko hapa kuhuisha maisha ya Watanzania. Kwa hiyo kutuita sisi wauaji si jambo jema, ni baya. Lakini pia kauli hiyo inaweza kufufua maumivu ya ndugu zetu wa Rwanda ambao wamefanya kumbukumbu juzi tu na kusema ya kwamba hawataki jambo hili lirudiwe tena katika nchi yao. Na wanapokuwa hawataki lirudiwe tena, sisi tunataka kulianzisha hapa katika nchi ya amani. Itawastua sana kuona tunalinganisha bunge maalum na wauaji wale wa Interahamwe. Kauli hiyo inaweza pia kuinua hisia tofauti hata kwa serikali ya Rwanda, ukizingatia ni majuzi tu tumekuwa na tofauti tofauti fulani kati ya nchi yetu na nchi yao. Je, hawataona tunafanya mzaha wa jambo hilo, jambo ambalo wao limewaumiza sana? Je, watalifikiriaje bunge letu wanapowaza uhusiano wetu sisi na wao, kwamba tunatumia Interahamwe sasa kueleza bunge letu maalum?
Tena linatoka katika kinywa cha mtu anayeheshimika sana, sio tu nchini humu, lakini katika mataifa. Kwa nini tuinue jambo ambalo linaweza kuleta utata kati ya nchi hizi mbili? Hili linahitaji kukemewa, sio jambo zuri. Na linahitaji kukemewa kwa sababu linafanywa na kiongozi. Angefanya mtu mwingine tungesema haelewi, lakini kiongozi hawezi kutamka jambo kama hili. Na mimi narudia tena, ningetamani niwe nimemwona kabla, lakini sasa kwa kuwa sijapata hiyo nafasi, nina lazima kusema hivi. Jambo la pili, katika siku hizi chache kumekuwa kuna hii hali ya kukashifu waasisi wetu. Hili ni jambo ambalo linashangaza wananchi. Mimi napigiwa simu sana, natumiwa message nyingi sana. Wanashangaa sana. Kanuni ya 46 kifungu cha kwanza nasema tusiwakashifu waasisi wetu. Ndio kanuni tuliyoiweka. Kwa siku 40 tulishughulikia kuweka zile kanuni, lakini tunazivunja wenyewe. Yaani siku 40 za gharama kubwa, lakini tunazivunja wenyewe. Kanuni namba 4 kifungu kidogo cha kwanza nasema mtu anaweza kutoa maoni yake bila hofu na asichukuliwe hatua yoyote, wala mahakama haitachukua hatua. Lakini hata hivyo tumeabuse hii kanuni. Kwa kuwa kuna uhuru wa kutoa maoni, sasa watu tumetoa maoni kwa kupitiliza, hata kukashifu viongozi wa asisi. Na bado tunaona tuko salama kwa sababu hakuna atakayechukua hatua juu yetu. Lakini mimi nasema mtu mzima anaelewa kanuni hii inasema nini. Mtu mzima kiongozi hawezi kuitumia vibaya, ataitumia vizuri ili kujenga utulivu wa nchi yetu. Na hapa nasema maono ya viongozi hawa waasisi ndio yametupa amani na utulivu katika nchi yetu. Tunajua kuheshimiana kwa sababu ya waliweka huo msingi. Sasa kuwakashifu naona ni kushindwa kuelewa mchango wa viongozi hawa waasisi katika taifa letu. Na ukiona mtu anagombana na marehemu, basi utakuwa na maswali mengi kuhusu mtu huyo, kwa sababu unataka umkashifu mtu aliye hai ili mpambane naye. Sasa kama wewe una nguvu, huwezi kwenda kuchagua marehemu, huwezi, kwa sababu hawezi kujibu. Na pengine ni dhambi kubwa sana kuwaonea marehemu. Unajua kwenye misiba huwa hatusemi ubaya wa marehemu, tunasema uzuri wa marehemu, kwa sababu ubaya wa marehemu mwenye uwezo wa kuusema ni Mungu mwenyewe peke yake. Wewe una maarufu gani wa kuwakosoa viongozi waadilifu wanaotambuliwa na mataifa mengi duniani? Wewe una kipimo cha kiasi gani kwamba unaweza kuwakosoa watu kama hao? Na sisi tunajua waheshimiwa, kama Mwalimu Nyerere anatakiwa kufikiriwa sasa kwenye orodha ya watakatifu. Sasa wewe unataka kuuliza swali kanisa zima la Roman Catholic duniani, unaliuliza swali kwamba huyu hafai, kana kwamba huko hakuna wenye busara na akili ya kutafakari jambo hili. Nasema hili ni jambo la kukemewa sana. Jambo la tatu, Mheshimiwa Mwenyekiti, nataka kusema ni heshima ya bunge mbele ya wananchi. Kanuni ya 46 kifungu cha H na J kinasema mambo ambayo hatutakiwi kufanya katika bunge hili. Tumesikika na wananchi tukitoa kauli mbaya, lugha zisizokuwa na heshima, tunapiga kelele hovyo, tunazomeana kiasi tunakuwa kama tumekunywa mvinyo. Wananchi hawatuelewi. Utamaduni wetu sisi wa Afrika ni kuheshimu viongozi. Hili ni baraza la wazee katika tamaduni yetu, ni baraza la wazee. Lakini vitu tunavyofanya hapa havionyeshi kama sisi ni wazee wa baraza. Sisi tuna utamaduni wa kuheshimu viongozi wetu. Tukikaa mbele ya viongozi wetu hatufanyi mambo ya kipuuzi, hapana. Hapa tuna mheshimiwa makamu wa pili wa rais wa Zanzibar, ni kiongozi wa kwetu. Hapa tuna mheshimiwa waziri mkuu, ni kiongozi wetu wa kitaifa. Hapa tuna mheshimiwa spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ni kiongozi wetu. Lakini tumeshindwa hata kutunza heshima kidogo mbele ya hawa waheshimiwa ambao wako mbele yetu siku zote. Na sisi ni baraza la wazee, hawa ni viongozi wetu, tunawazunguka, lakini mbele ya wananchi tumefanya vitu ambavyo havieleweki.
Sisi kama viongozi lazima tusipoteze lengo letu. Tusipoteze lengo letu. Na kujiheshimu ni kutunza lengo lililotuleta hapa. Lazima tu focus, tumekuja kwa ajili gani? Huwezi kuchaguliwa kuwa kiongozi halafu uelewi uletwa kwa ajili gani. Tunaitwa waheshimiwa wajumbe. Mbona hatujiheshimu sasa na bado tunataka kuwa waheshimiwa? Kiongozi anajua amewekwa kuwa kiongozi kwa kazi maalum. Wengine wanapolala usingizi yeye anakesha sababu ana jambo la muhimu la kufanya. Mimi nilikuwa kiongozi katika kanisa Anglikana Tanzania kama askofu mkuu, lakini pia nilikuwa ni mshauri katika watu 7 duniani waliochaguliwa. Nilikuwa mimi miongoni mwa watu 7, mshauri wa askofu mkuu wa Canterbury. Kwa tunamshauri katika mambo magumu. Sasa kulitokea jambo la ushoga, na nyinyi mnafahamu kanisa Anglikana liliingia jambo la ushoga. Tukasimama imara kwamba hii kwa nchi yetu ya Tanzania haiwezekani. Wakati ule tulichekwa kwamba sisi tuna mambo ya ushoga. Lakini unajua leo jambo tulilopigania sisi miaka ile, leo mataifa wanaulizwa na mataifa makubwa, msipokubali ushoga hakuna misaada. Kiongozi lazima unasimama. Na huwezi kusimama kiongozi kama unafanya michezo michezo katika baraza muhimu kama hili. Jambo la mwisho la nne nimalize, swala la kuandaa katiba lazima tumesema hapa litawaliwe na maridhiano. Lazima tunaongea pamoja, tunashauriana. Sasa maridhiano ni uvumilivu, tena ni ukomavu. Watu wamechaguliwa wakomavu, watu ambao wanasikiliza zaidi kuliko kusema, ili waweze kusikiliza tofauti zinazokuja, wazichambue, halafu waone ni ipi ambayo wanaweza kuijibu ili kusogea mbele. Jana tulikuwa na viongozi wa dini mbalimbali waliokuja kutoka Dar es Salaam, walikaa hapo jukwani. Hawa walikuwa wa upande wa BAKWATA, Waislamu, upande wa Hindu, upande wa Roman Catholic, upande wa CCT. Wamekuja pamoja kwa ajili ya amani ya nchi hii. Sasa wanapokuja hapa kushuhudia sisi tunaparaganyika, na wao viongozi wa dini wanatuombea na wamekuja kuonyesha kama alama kwamba tumeshikamana bila kujali udini wao. Sisi tunashindwa hapa kwa vyama mbalimbali kukaa pamoja kwa jukumu tulilopewa na taifa hili. Hii inaumiza sana. Tuko hapa kujenga mustakabali wa kanisa hili, mustakabali wa amani yetu, mustakabali wa uchumi wetu, mustakabali wa mambo mbalimbali, ustawi wa watu wetu, maendeleo ya watu wetu. Tuko hapa kwa ajili hiyo. Hatuwezi kucheza jambo hili, hatuwezi kulichezea. Kitendo cha kutoka nje ya bunge maalum jana kilikuwa si kitendo cha viongozi ambao wanajua lazima wafikie kwa maridhiano. Na mimi nasema kama kiongozi, nimestaafu lakini sijaacha uongozi. Viongozi wanakaa wanasema tunatofautiana wapi, hata kama inachukua mwaka mzima, lazima wafike mahali washauriane, wakubaliane. Na busara ya kiongozi sio kufanya mambo kwa hasira, hapana. Busara ya kiongozi ni kusema na kusubiri utakapotoka tuonane, tuongee zaidi. Maridhiano ina maana ya kuendelea pamoja licha ya tofauti zetu, tukizingatia ajenda kubwa iliyotuleta hapa. Sisi wote tupo kwa niaba ya wananchi kwa ajili ya taifa.